Mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu Amina Nasibu. Siku hii ya leo naenda kuonyesha vitu ambavyo vinastahili na vinafaa kabisa kwenye nywele kwa wale ambao wenye nywele natural na zinawasumbua, zinakatika na hazikui wala kubana. Tumia hii seti nzima ya Rayrose, seti nzima ya Rayrose kwa wale wenye nywele natural tu, kwanza kwa ajili ya kuikuza na wanahitaji kuweka dawa kwa baadaye. Ukitumia vitu hivi nywele yako hautojuta. Cha kwanza kabisa tumia hair mask. Baada ya hapo tumia hair food. Tumia shampoo kisha tumia mafuta. Mafuta utakuwa unapaka kila siku. Shampoo ni baada ya kuosha, kuweka vitu vyako hivi kwenye nywele. Utaanza kwa kuweka hair mask, kisha unakuja unafuata, unaosha, unatumia shampoo, baadaye unakuja unatumia Rayrose hair food. Baada ya hapo unakuwa unatumia mafuta kila siku. Mafuta hii ni tiba kila siku ambayo inafanya nywele zako kuzibuka vitundu, kuzibua vitundu vya nywele na kukua nywele yako kwa haraka zaidi. Pia hair food unapoitumia inafanya nywele yako kuwa na unyevu, hata unapokuwa unaichana haikatiki, nywele yako inakuwa nzuri na yenye kupendeza. Ukitumia seti nzima kwa wewe mwenye nywele natural, lazima nywele yako iwe nzuri na ya kupendeza na hautojuta. Endelea kutumia Rayrose product kwa kufurahia nywele yako kukua na kupendeza zaidi. Tumia seti yako hii kwa ajili ya matokeo mazuri zaidi. Ni hicho tu ndicho nilikuwa nataka kushare na nyie siku hii ya leo. Tumia hair mask, hair food, shampoo na mafuta ya maji kwa wewe mwenye nywele natural na inakusumbua sana, haikui wala kurefuka wala kusogea. Tumia ndani ya wiki 2 tu unapata matokeo na mabadiliko mazuri ya nywele yako. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu Amina Nasibu, nawapenda sana, bye.